Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya leo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itakuwa pale nchini Misri ikicheza mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2023 ambapo itapigwa nchini Ivory Coast. Sasa Tanzania leo inashuka dimbani kukipiga dhidi ya Uganda ambapo mchezo huo ni muhimu sana kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa kulingana, ukiangalia kundi jinsi lilivyo mpaka sasa, Tanzania na alama 1, Uganda na alama 1, lakini Niger wana alama 2 na Algeria wana alama 6. Kama Tanzania watafanikiwa kupata matokeo haya leo, basi huenda akaweka kwenye hatua nzuri ambayo itawafanikisha kwa namna moja ama nyingine kufuzu kwenye hatua inayofuatia, kwa sababu baada ya mchezo huo wa Uganda watakuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kurudiana tena na Uganda. Sasa nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta amesema kuwa kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mchezo huo na wanafahamu mpinzani wao ambao wanaenda kukutana naye siku ya leo ni mpinzani wa namna gani, kwa sababu ukiangalia kwa ukanda wa Afrika Mashariki timu ya taifa ya Uganda imekuwa ni moja ya timu ambazo ni ngumu au zinatoa ushindani mkubwa sana kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Tunaweza tukasema kwa lugha rahisi kwamba ndo timu ambayo ndo giant kwa Afrika Mashariki, kwa sababu ukiangalia Kenya, ukiangalia Burundi, ukiangalia Tanzania, wote kama vile tunafua dafu sana kumfunga Uganda. Kwa hiyo Mbwana Samatta amesema kuwa kila mchezaji anafahamu aina ya mpinzani ambao wanaenda kukutana naye na wanafahamu kuwa ni mpinzani mgumu, lakini wakati huu ni wakati wa kuhakikisha kwamba wanaonyesha ule ukubwa wao, wanaonyesha ubabe wao kwamba kwa sasa Tanzania ndiyo nchi ambayo iko vizuri kwenye ukanda wa Afrika Mashariki inapokuja kwenye swala zima la mpira wa miguu, kwa sababu ukiangalia tu rekodi ligi yetu kwa sasa ni ligi ya 5 barani Afrika, lakini ukiangalia kwenye michuano ya CAF Champions League pamoja na Confederation Cup, timu ambazo zinashiriki kwenye hatua ya robo finali mpaka sasa mbili zinatoka Tanzania, yani Simba kwenye upande wa klabu bingwa, lakini Yanga kwa upande wa Confederation Cup. Sasa inaonyesha dhahiri shahiri kwamba kwa sasa soka la Tanzania limekuwa hivyo, wao kama wachezaji watakwenda kuipambania timu kuhakikisha kwamba inapata alama tatu muhimu kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye msimamo wa kundi hilo. Tunafahamu pia zawadi ambayo itatolewa ikiwa Tanzania itafanikiwa kufuzu kwenye hatua ya kucheza AFCON mwaka 2023 pale nchini Ivory Coast, kwamba wachezaji wameahidiwa donge la milioni 500 ikiwa kama watafanikiwa tu kwenda kucheza AFCON. Haijalishi watafikia hatua gani, lakini wakiingia kwenye makundi tu ya 2023 ya AFCON basi watakwenda kupewa shilingi milioni 500. Mara ya mwisho Tanzania kucheza AFCON ilikuwa ni mwaka 2019 na mchezo wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Uganda, ambapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Tanzania walishinda wakapata tiketi ya moja kwa moja kwenda kucheza AFCON, ambapo hawakufanya vizuri sana, lakini ilikuwa ni rekodi kubwa kwa sababu ni mara mbili Tanzania imecheza AFCON. Kwa hiyo kama watafanikisha mwaka huu basi itakuwa ni mara ya tatu. Endelea kusubscribe hapa hapa, nitaendelea kupa update zote kutoka pale nchini Misri kuhusiana na mchezo wa leo ambapo Tanzania inashuka uwanjani pale kupambana na Uganda. Lakini pia wachezaji wawili ambao walizua gumzo wiki iliyopita kwamba hawakuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, hapa namzungumzia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein maarufu kwa jina la Shabalala. Walizungumziwa sana kwa nini hawajaitwa kwenye kikosi hicho, lakini siku ya jana Shabalala alisema kuwa atawaunga mkono wachezaji wenzake. Anafahamu kuwa ni mchezo mgumu, lakini yeye kama mchezaji atawaunga mkono wachezaji wenzake na anaamini kuwa watapata ushindi kwenye mchezo wa leo. Lakini pia siku ya Jumanne atakuwepo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba wanashabikia timu ya taifa ya Tanzania na kupata alama tatu muhimu dhidi ya Uganda ambao wamekuwa ni wapinzani wagumu sana kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa story mob zaidi endelea kusubscribe hapa hapa. Mimi naitwa Scope Boy Last Defender. Till next time, bye bye.